Kwa jina naitwa Bwana Abdalla Swazi, nafanya kazi zangu binafsi kama fundi, nashughulika na plumbing, mambo ya setting mabomba kwenye nyumba za watu binafsi, hata ikibidi kwenye mashirika nafanya. Changamoto ambayo ilinifanya nipeleke katika kituo cha sheria na haki za binadamu ni mara tu baada ya kupata kesi kwamba nilikuwa na eneo la shamba, baada ya mimi kununua kwa mtu likauzwa, na baada ya ile shamba kuuzwa, wakati tayari mimi nilinunua kwa mtu ambaye amenunua kwa mmiliki wa shamba. Baada ya kugundua shamba lile limeuzwa tena kwa mara nyingine, ndio hapo changamoto zilipoanza. Baadaye wakaniambia rufaa iko wazi, mimi nikaamua kwenda mahakama ya ardhi ya wilaya, nikapokelewa, nikaomba rufaa, nikakubaliwa kukata rufaa. Wakaniambia basi tafuta wakili, kesi ni ya maandishi, kwa inabidi tutafute wakili. Katika hangaika kutafuta mawakili, wakili mwingine ananiambia shilingi 5 milioni, mwingine milioni 3. Baadaye karani mmoja pale mahakama akanambia, baba njoo nikusaidie. Alinipa karatasi ambalo lina maandishi ya kunifahamisha kituo kilipo ili niende nikasaidiwe kule. Fika nikuta kuna watu nje wamekaa wanasubiri foleni. Mimi nikakaa pale, akaniambia wewe unaweza kuingia, umekuja leo? Nikamwambia niingia. Nikaingia nikamkuta bwana pale, akanambia matatizo yangu, aliponisikiliza akanambia basi unatakiwa upate kitabu hiki ambacho ni cha mgogoro wa ardhi. Wakanipa ile karatasi ya kujibu rufaa, nikapeleka pale ile karatasi nikaipeleka, ikapeleka kwa wale mabwana walipokuitwa kule, nikaipeleka mahakamani, ikaanza kushughulikiwa. Baadaye tukapewa tarehe, tukaendelea na kesi hivyo hivyo. Nikitoka mahakamani naenda kituo cha msaada wa sheria. Nimekwenda nimefanya hivyo mpaka takriban kama miezi 6-7 hivi, mpaka kesi ile kusoma hukumu, wakawa wameshatoa ile uamuzi. Baadaye siku nilipokuja kwenda mahakamani wakaniambia omba nakala ya hukumu. Nikatoa pesa kulipia nakala ya hukumu, nikaandikiwa, nikajikuta ni kesi nimeshinda.